Harmonize, ikiwa leo malaika wa Allah tabaraka wa taala kuwafananisha na mwanamke au kuwafananisha na mwanaume ni makosa kisheria, kwa sababu katika malaika hakuna mwanamke wala hakuna mwanaume. Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anasema waja'alul malaikata hum ibadur rahmani inathan ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yusalun, wakawafanya waja wa Allah tabaraka wa taala ambao ni malaika wakawafanya wanawake. Allah anauliza kwa istifhamu inkar, wameshuhudia kuumbwa kwao, utaandikwa ushahidi wao na wataulizwa. Sasa hawa hapa umemfananisha tu malaika na mwanamke, umemfananisha tu malaika na mwanaume. Sikwambii kumfananisha Allah tabaraka wa taala na mwanamke, makosa yake yako vipi? Sasa kama haulijui hilo, ni kosa kubwa sana, tena ni katika jinayat, katika sheria. Kwa hiyo malaika wenyewe haitakiwi kuwafananisha na wanawake. Hilo ni kosa kisheria ambalo umelifanya, na ndio maana mashehe wengi kutokana na utofauti wa upokeaji wa mambo wamekuja, kila mtu anakuja na kaifia yake ya kukuelekeza. Na hili wasilaumiwe mashehe, kwa sababu wapo hata manabii ambao walikuwa katika kulingania, wengine wanatumia usulubi tofauti tofauti. Nitakurudisha katika historia. Nabii Allahi Musa, Nabii Musa wakati anamlingania Firaun, tamada ila kufrihi wa tughyani, Firaun akawa ameng'ang'ania katika ukafiri wake na upotevu wake. Nabii Musa alinyanyua mikono juu kwa Allah tabaraka wa taala, akawa anamletea zile dua za laana kwamba Allah muangamize, Allah muangamize. Allah akafanyeje? Akamwambia, anta tanzuru ila kufurihi, wewe unaangalia ukafiri wake, ana anzur ila huwa maktubun ala babihi, mimi naangalia kilichoandikwa katika mlango wake. Katika mlango wa Firaun ilikuwa imeandikwa bismillahir rahmani rahim. Kwa hiyo kweli inatakiwa itumike usulubi nzuri, lakini pia vile vile na yeye mwenyewe akubali kwamba amekosea. Sasa anapoleta upinzani kusema kwamba mimi namsaidia mwanamke, mwanamke amedharaulika hivi, hakuna anayemdharau mwanamke isipokuwa wewe ndio utakuwa wa kwanza unaowadharau wanawake na unawadhalilisha wanawake, na ndio maana unawabadilisha kama nguo, leo uko na huyu, kesho uko na huyu, kesho uko na huyu. Inatakiwa uzingatie, na mashehe wasirudi nyuma katika hili, wasimame vile vile kama walivyokuwa wamesimama. Allah tabaraka wa taala atawasimamia katika hili. Unajua siku zote alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki siku zote inakuwa juu, haiwiliwi juu. Kwa hiyo unapokuwa unaizungumza haki, haki ina kawaida ya kuchoma, haki ina kawaida ya kuuma. Na wengi hufikiri kwamba mashehe wanataka kiki kwa wasanii. Hakuna. Mashehe wao kiki zinawatosha za kufundisha, wanafundisha watu misikitini, wanafundisha watu mbalimbali, inawatosha. Kiki inamsaidia nini shekhe? Hakuna kitu ambacho inamsaidia isipokuwa Allah tabaraka wa taala inatakiwa atetewe, na mapenzi ya Allah yanatakiwa yawe juu kuliko mapenzi ya kiumbe chochote kile. Sasa ikiwa leo hii mtu anasema itakuwaje nyinyi mashekhe mnatoa hukumu hapa hapa? Hakuna anayetoa hukumu hapa hapa isipokuwa watu wanaelekeza hukumu zinavyotakiwa ziwe. Allah tabaraka wa taala, mapenzi yake ya kumpenda Allah tabaraka wa taala na mtume wake ni lazima, na ili uwe umempenda Allah tabaraka wa taala inatakiwa uwe umejiepusha na maasia, umefuata mambo ya halali. Ikiwa haujiepushi na maasia na haujafuata mambo ya halali, bado wewe haujampenda Allah tabaraka wa taala. Mmoja alisema lau kana hubbuka haqqan la ata'tahu, laiti kama ungekuwa Allah tabaraka wa taala unampenda kweli ungemtii. Walakin lishukri dhaka anta mudhi'u, lakini katika kulishukuru hilo la kumpenda Allah tabaraka wa taala wewe unapoteza. Sasa Harmonize ni katika watu ambao wamekosea, wamepinduka mipaka, inatakiwa ili akae alifikirie. Ndio maana mashehe wanakuja juu, kwa sababu sehemu walioigusa ni sehemu ya Allah tabaraka wa taala.